الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. Allahumma amin, amin, amin. Ndugu zangu, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Qur'ani ndio mwongozo halisi wa maisha yetu, radhi za Mola, mafanikio ya viumbe hayapo ila lazima tuitazame Qur'ani, tufuate mwongozo huu. Na ukitaka ufaidike na Qur'ani, basi unapoisoma Qur'ani itakidi na amini kwamba Allah anakusemesha wewe. Wakati wewe unapotaka kumsemesha Mola mtukufu, basi uingie katika ibada tukufu ya sala. Wewe unaongea na Mola wako mtukufu. Ndio maana sifa sahihi za muumini wa kweli, miongoni mwa sifa zake ni mtu ambaye anakuwa na utulivu wa hali ya juu akiwa ndani ya swala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Anajua anaongea na nani, anamwambia nani. Kwa hivyo vipi anakuwa? Anakuwa na khushui, kwa maana utulivu wa kutosha wa moyo wake, fikra zake, lakini kana kwamba haitoshi, mwili wake wote unakuwa utulivu, anajua yuko mbele ya nani na anafanya nini. Ndio maana Allah akasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanyenyekevu watiifu. Khashi'un ni neno ambalo kwenye Qur'ani ukilitazama lilivyotumika linaonyesha sifa ya unyenyekevu na woga kwa Mola mtukufu kwa daraja na cheo alichokuwa nacho dhidi yako wewe. Si tu kwamba kitu tunakiogopa tunatishika, kwamba kukiogopa kwako ni unyenyekevu na kujua daraja na cheo, na kwamba bila yeye huna maisha, bila yeye huna ulifanyalo likafanyika. Kwa hiyo unaonesha hali hiyo na unyenyekevu huo na unyonge huo mbele ya Mola wako mtukufu, si kwa mwingine. Hivyo katika aya zifuatazo Allah tabaraka wa taala katika Muunganiko wa aya ya nyuma, wala taj'alu Allaha urdata liaymanikum an tabarru wa tattaku wa tuslihu baina nnas wallahu samiun alim. Viapo vyenu mnavyoapa isiwe ni kisingizio kama kinga ya kushindwa kufanya mema na kufanya islaha katika maisha yenu na jamii, kuishi vyema na watu wenu, mkawa mnaapa ili kukinga kufanya hilo. Kama tunavyoona leo watu viapo vyao imekuwa ndo sababu ya kuwafanya watu kuishi katika ardhi kama vile ni viumbe ambao hawana heshima aina yote, wanafanya wanavyotaka wao. Isiwe hivyo. Sasa katika aya inayofuata leo, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea viumbe hapa duniani kuishi katika hali nzuri, Mola amewaridhia na wenyewe wanaishi katika maisha mazuri, basi ni kule kuwa na kauli nzuri. Lakini vipi unaweza kuishi na mwenzako? Changamoto ya maisha inaanzia wewe na mkeo ndani. Ukiweza vizuri, basi mengine utayaweza. Ukishindwa humo ndani, basi ni vigumu kuweza kustahimili katika mambo mengine yanayofuata. Kwa Allah anasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. Allah tabaraka wa taala hakupatilizeni, kwa maana hakuadhibuni Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya viapo vyenu mnavyoviapa katika hali ambayo ni ya upuzi. Kwa maana ya upuzi hapa neno la Kiswahili tunashindwa kutoa tafsiri halisi, lakini unaapa duna qasdin, hujakusudia, imekutoka tu lile jina la kiapo. Hapo ndipo panapokusudiwa. Binadamu unawezekana hata sometime tunazungumza, mtu anasema tu wallahi laqad kuntu kadha wa kadha, yani anajifunza Kiarabu lakini anatumia sana viapo. Sasa mazingira kama hayo, Allah anasema la yuakhidhukumullahu fil laghwi billaghwi fi aymanikum, viapo kama hivyo vinavyokwenda katika utaratibu kama huo, Allah hakupatilizeni, hakuadhibuni kwa mazingira hayo. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini Allah tabaraka wa taala atakuadhibuni, atakupatilizeni nyinyi kwa kuadhibiwa hasa kwa kile ambacho kiapo kinachotoka baada ya kusudio la dhati ya moyo. Wakati mwingine unatanzwa halafu unaapa kwa azma, sababu lengo lako la kiapo imekukataja mambo umelifanya, unaapa kwa maksudi, wallahi sijachukua na umechukua. Na unataka pengine biashara yako itoke, unaapa wallahi nimenunua kadha, kumbe muongo. Hii kasdi ambayo umeitoa kwenye moyo, hapo utapatilizwa, hapo utaadhibiwa, huwezi kuachwa. Lakini kile ambacho kinatoka pasina matarajio, basi tu ulimbi umesema, basi hapo mtasamehewa na Mola mtukufu. Sio kwamba ni sahihi, utasamehewa. Katika adabu za Muislamu kwa Mola wake, jina la Mola silichezee. Lakini ikitokezea bahati mbaya, basi Allah tabaraka wa taala yeye kwa sababu sifa yake ni Ghafuru, amekusamehe kwa hilo. Ndio maana akasema Allahu Ghafurun, Allah ni mwingi wa kusamehe, halim, lakini pia ni mpole sana. Kuna mambo ukiapa kweli kweli, lakini mambo hayo uliyoyapia haifai kutoyatekeleza. Ukiunganisha nyuma huko, lazima uyatekeleze. Lakini umeapa usitekeleze jambo la kheri, Allah amekupa njia. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ameshafaradhisha, ameweka utaratibu na sheria maalum ya kutoka kwenye kile kiapo chenu. Kwa hiyo kuna kafara maalum uifanye, alafu jambo la kheri litekeleze. Ipo hiyo. Ndio maana Ghafur ni mingi wa kusamehe kwa hicho ambacho wewe kimekutoka na umefanya hayo, lakini pia ameweka njia ya wewe kuhalalika jambo lile ulifanye. Kwa hiyo kafara ipo. Ukiapa mimi sitomwendea mke wangu, Mungu atunusuru, kaapa hivyo, basi ikitokezea unataka sasa kwa mara nyingine, Basi lazima utasamehewa na Mola, lakini kafara uifanye ili iwe halali ule mke. Kwa hivyo huyu ndo Allah, na hivi ndivyo anavyotuelekeza katika maneno yake matukufu Qur'an. Anasema la yuhasibukumullahu bisababil aimani, Allah tabaraka wa taala hakuadhibuni, hakuhesabuni nyinyi kwa sababu ya viapo alati ambavyo tajiri ala alsinatikum, vinavyopita katika ndimi zenu, min ghairi qasdin, pasina kukusudia. Kakauli ahadikum, kama matamko ya mmoja wenu kusema la wallahi wa bala wallahi. Maneno haya Waarabu walikuwa na tabia sana ya kuyazungumza. Kwa hiyo kwa kuwa ni mambo yao ya kawaida, kabla ya Uislamu walikuwa wanazungumza maneno kama haya, basi hata kwenye ndani ya Uislamu wao yanawatoka la wallahi bala wallahi, anasema tu. Kwa hivyo maneno kama haya yakitoka bila kusudia, basi Allah hakuhesabuni, Allah amekusameheni kwa hilo. Walakin yuhasibukum, lakini Allah tabaraka wa taala atakuwa hesabuni, kwa maana mtaadhibiwa ala ma qasadtumuhu, yale ambayo nyinyi myakusudia kweli kweli, min tilka al-imani, katika hivyo viapo. Wallahu ghafurun lidhunubi ibadihi, Allah ni mwingi sana wa kusamehe dhambi za waja wake. Halimun, yeye ni mpole sana. La yuajiluhum biluquba, Allah hafanyi pupa, haharakishi kuadhibu, anawapa muhula, anawapa muda. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hana sumile, hana subira, hakubali, lakini si Mola. Mola tofauti kabisa. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, atakayejua nafsi yake wallahi yashamjua Mola wake kabisa. Allah akaendelea kutuambia lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Lilladhina yu'luna min nisaihim, na kwa wale ambao wanaoapa kutowaendea wake zao. Hii ilikuwa ni zama za jahilia, subhanallah, katika maeneo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba dini pekee iliyokuja kumkomboa na kumpa hadhi na heshima kubwa mwanamke ni dini ya Uislamu. Dini zote au mifumo yote ya maisha ya wanadamu, basi mwanamke ni dhalili sana, ingawa wao wanahisi kama wanampa uhuru, lakini hapana, anawadhalilishwa na kumzwa sana. Hapa tunashuhudia na kuona kabla ya Uislamu, zama za jahili wa Arabu, mtu alikuwa na tabia, anaamua tu basi, sina haja na wewe, anaapa sikusogelei mie. Kwa hiyo inaweza kuchukua miaka, miezi 6, 5, mwaka unamalizika, yeye ndo kaapa. Sasa amemwacha mwenzake amening'inia, hajui ana mume au ana mume, yupo tu, na mke ana haki zake kwako, anahitaji. Wewe umeshapa hayo, na pengine wewe uliapa hayo una mwanamke mwingine huku unakwenda, na hauko tayari kuona ule mkeo uliomwapia hivyo anakwenda wanaume wengine, hauko tayari. Kwa hiyo umemtia kwenye kitanzi na dhiki kubwa mwanamke, hajui afanye nini, kabaki amening'inia tu. Uislamu umekuja kumkomboa. Ikitokezea mwanamume kafanya hivyo, sawa, wacha afanye, lakini amepewa limit. Mwanamke anatakiwa astahamili muda gani? Allah anasema lilladhina yuuluna min nisaihim, wale ambao wanaapa kutowasogelea wake zao, hawana haja nao, tarabbusu arba'ati ashhurin, basi hao wanawake wangoje miezi minne. Miezi minne, miezi minne net imekamilika, imekwisha, hajafanya chochote. Akisema miezi minne Kiislamu, mwezi wa nne ukiingia umalize. Kwa hiyo mwezi wa nne ukimaliza kuingia mwezi wa tano, basi hapa mwanamke huyu kama ule mume bado hajafanya lolote, kabakia msimamo wake ule ule, huyo mke kwa mujibu wa sheria si mkewe tena, si mkewe tena.
Na akimtaka kwamba awe ni mkewe, basi ajue kwamba anahitajika kwenda kumtafuta na kumwomba kwa mara nyingine, kuomba ridhaa kwa mara nyingine, na akubali mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa sababu yeye kamfanyia vituko hivyo. Kwa hivyo leo si lazima ape. Mwanamume akimwacha mkewe bila kumshughulikia, hana habari naye, basi mwanamke yule anastahimili miezi minne tu. Ikizidi hapo, sheria inaambia wewe uko huru, lakini nenda katika vyombo vya husika vya sheria vikuidhinishe na maandishi maalum, sio kazongwa. Kwa hivyo lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbus arba'ati ashhur fa in fa'u, ikiwa hawaume watarejea, basi kabla ya miezi minne kumalizika hiyo, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah tabaraka wa taala hakika ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma sana. Lilladhina, kwa wale ambao kwamba yahlifuna ala tarki ijma'i nisaihim, wameapa kuto wasogelea wake zao kindoa, intidhara muddata la tazidu an arba'ati ashhurin, kwa hiyo wasubiri muda ambao hautoweza kuzidi miezi minne. Lilladhina yahlifuna ala tarki jimai nisaihim, kwa wale ambao walioapa kuacha kwa kuwasogelea wake zao kwa tendo la ndoa, intidharu muda, basi wasubiri muda, la tazidu an arba'ati ashhur, muda huo hauzidi miezi minne. Ibtidaa min halfihim, itaanza pale alipoapa yeye. Ibtidaa min halfi, pale alipoapa ndo tunapoanzia pale kuhesabu. Wa huwa ma yurafu bil ila, hii ndo talaqul ila, kaapa huyu. Fa in raja'u ila jima'i nisaihim, wakirejea kufanya tendo la ndoa na wake zao, baada halfihim, baada ya kiapo chao, ala tarki, cha kuacha, fi mudati arba'ati ashhurin, kwa muda wa miezi minne, fama duna na fama duna, chini hapo, fa inna Allaha ghafurun, Allah ni mwingi sana wa kusamehe, yaghfir lahum ma hasala minhum, yeye amewasamehe wao yale ambayo yametokezea kwa wao, warahimun bihim, na Allah ni mwenye huruma sana kwa wao, haithu sharaa al-kafara, kwani Allah ameweka sheria ya kafara, ameweka kafara baada ya kiapo chao, mukhrijan min hadha al-yamin, kafara hiyo itawatoa kwenye kiapo hichi wahalalikiwe na jambo lao hilo. Kaapa hivyo basi, akiweza kutekeleza kurejea kabla miezi minne au miezi minne na chini yake, Allah ni mwingi wa kusamehe, lakini pia ni mwenye huruma sana. Kinyume chake basi kuna kafara maalum ambayo imewekwa katika mazingira hayo. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, na iwapo hawakurejea, ikiwa wameazimia hasa kuacha, basi Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe na ni mjuzi sana. Fa wa in azamu talaqa, na kama wameazimia basi kuacha kabisa, nyoyo zao zimekimbia, hawapendani tena, hampendi tena, basi fa inna Allaha samiun alim, Allah ni mwingi wa kusikia tena ni mjuzi sana. Wa in qasadu at-talaqa biistimrarihim ala tarki jima'i nisaihim, na iwapo watakusudia kumwacha yule mke au kuacha wake zao, biistimrarihim ala tarki jima'i nisaihim, kwa kuendelea kwao kuacha kufanya tendo la ndoa na wake zao, wa adami rujui ilaihi, na kuto kurejea kwenye jambo hilo, kujirejea na kuliacha jambo hilo, fa inna Allaha samiun liaqwalihim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi kusikia maneno yao hayo, allati minha talaq, ambayo ndani yake maneno hayo yanaleta ishara kwamba huyu mtu ameshaachwa. Alimun bi ahwalihim, Allah anajua mazingira yao, wa maqasidihim, na anajua vyema dhamira zao na nia zao. Wasajazihim alaiha, Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa mujibu wa hizo nia zao mbaya walizokuwa nazo. Waislamu bado tunaoneshwa na Allah tabaraka wa taala namna gani na kwa kiwango gani Uislamu umempa nafasi kubwa na hadhi kubwa mwanamke na kumlinda na kumpa heshima kubwa. Na haya yatathibitika kweli hasa kiuhalisia endapo sheria iliyokuwepo ni sheria ambayo Allah anaitaka ifanye kazi. Wasimamizi waliokuwepo ni wasimamizi ambao wanamtaka Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake haiwezi kuonekana kwa sababu wasimamizi sio. Kwa hivyo hii ndio sheria ambayo Mola ameweka kumpa hadhi na nafasi kubwa huyu mke katika maisha ya damu. Alikuwa hapo awali akionewa sana, akinyanyaswa, akidhalilishwa, akifanywa kama si kiumbe mwenye kustahili heshima katika ardhi hii. Allah tabaraka wa taala amekuja kumkomboa mwanamke. Kuna wanachuoni wameandika sana juu ya wanawake, wengine volume nyingi, Tahrirul Mar'a fi Asr Risala, uhuru wa mwanamke, namna Qur'an ilivyompa uhuru mwanamke katika risala hii, Uislamu huu. Anaendelea Allah tabaraka wa taala, bado tunaishi katika kadhia ya talaka. Anasema wal mutallaqatu. Sasa si fa in azamu talaqa fa inna Allah samiun alim, kama wameazimia talaka Allah anajua, anasikia maneno yao na anajua hali zao na ukweli wao wanaotambua vizuri. Kwa hiyo sasa watu wameachika, iweje? Anasema wal mutallaqatu, na wale walioachwa kapewa talaka, yatarabbasna, wasubiri bi anfusihinna, wenyewe, thalathata qurui, wasubiri hedhi tatu. Quru ina maana ya hedhi, quru ina maana ya tahara. Kote neno quru ina maana hiyo, na ndio hapo wanazuoni kila mmoja kuna ikhtilafu. Je, ni hedhi tatu, tahara tatu? Wewe unasema hedhi tatu, basi yule mke akiingia hedhi ya kwanza akamaliza, akaingia hedhi ya pili akamaliza, akaingia hedhi ya tatu, shamalizika, hujamrejea basi. Wewe unasema tahara, ina maana aingie kwenye utwahara baada ya hedhi ya tatu. Kwa bado tuko na hesabu kwamba huyo yupo. Kwa hivyo quru ni tahara, quru ni hedhi. Hapa mwandishi au waandishi wetu wa tafsiri katika Qur'ani, kitabu chetu hichi Al-Mukhtasar Tafsiri al-Qur'ani, wamefasiri kwa maana hedhi, hedhi tatu. Na hii inaonekana ilikuwa ni ansab sana katika mazingira haya. Kwa wale ambao walioachwa wangoje wenyewe kwa nafsi zao, wangoje thalathata qurui tahara, hedhi tatu, wasubiri hedhi tatu ndipo waweze kuondoka katika eneo hilo walilopo. Lipi? Akiachwa mke abakie katika ile nyumba ya yule mume wake mpaka eda imalizike, kwani bado yuko katika mipaka yake, na akiamua kumrejea bado nafasi anaye mwenyewe. Kwa hiyo hana haki ya kutoka nje ya nyumba yake, na asitoke wala asitolewe, ili kuweza kudhibiti eda vizuri. Mume awe anajua na mke awe anajua, basi yule mke abaki mle ndani. Unahesabu vizuri we, kama kweli asomi azimia msimtaki, basi utakuwa makini kuchunga ile eda yake imalizike kwa usalama. Na kama unamtaka basi unahesabu kwa umakini ili isiye katokezea nje yake kwa balaa nyingine. Kwa hiyo abaki huko ndani. La tukhrijuhunna, msiwatoe, wala yakhrujna, wala wenyewe wasitoke, illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila waje na machafu yaliyokuwa wazi wazi. Hapo sawa. Kwa hivyo akae abakie eda yake ni hedhi tatu, akiwa katika eneo lake hilo hilo ambalo yupo kwa mume wake mpaka amalize. Wala yahillu lahunna, tena si halali kwa hao wake, an yaktumna, kuficha, Ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kile ambacho Allah amekiumba katika matumbo yao. Kama mwanamke atakosa imani, atakosa kuamini siku ya mwisho, ana uwezo kwa chuki na ghadhabu alizokuwa nazo akaficha ukweli wa kilichokuwa ndani ya tumbo lake, akaficha, akamwambia mimi tayari tohara tatu shazimaliza. Kumbe ndani yake ana kitu amekificha. Halafu anatoka anakwenda kupata mume mwingine, na wakati mwingine wanakuwa tayari washatengeneza mazingira. Kwa hiyo anatoka pale anaolewa. Sasa kilichokuwa ndani kimefichwa. Mwisho wa siku nani? Mke anajua sasa huyu mimba ni anafahamu. Yeye akaificha ile. Mtoto yule akawa anasibishwa na mzazi ambaye si wake. Atakuwa amevuruga mambo mengi sana. Atampa wali ambaye si wali, atamharamishia aliyekuwa halali, atamhalalishia ambaye ni haramu kwake. Ataingia urithi ambao si halali, ataweza kuonekana na watu ambao hastahiki kumuona, watamuona akiamini kwa ni wake, kumbe si ndugu zake, wanafaa kumuoa. Na anaweza kuolewa na ndugu ambao ni ndugu yake, kwa sababu wewe umeficha, hujazungumza ukweli. Ndio maana Allah akasema wala yahillu lahunna, si halali hao wanawake hao wake, an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kile ambacho Allah amekiumba katika matumbo yao wasifiche. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli hasa wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Vitu viwili hivi, imani, kumwamini Allah, kuamini siku ya mwisho, ni misingi makini sana kufanya mtu awe na unyenyekevu na utekelezaji wa sheria kweli kweli. Akikosa haya atafanya anavyotaka yeye, wala atakuwa na hofu yote, hamwamini Allah na haamini siku ya mwisho. Wa bu'ulatuhunna, na waume zao, ahaqqu biraddihinna fi dhalika, wao ndio wanaostahiki zaidi kuwarejea wao wana katika jambo hilo. Kwa hiyo mume akikwambia mimi nimekurejea, no doubt, no option kwa mwanamke. Mwenye haki aliacha ndo na haki ya kurejea. Aseme mimi madhali umeniacha sitaki usirejee tena. Mke huna nafasi hiyo, huna maamuzi hayo. Yeye ndiye mwenye maamuzi hayo, amesema amekurejea, basi jua kama amekurejea na hiyo tayari wewe ni mkewe rasmi kwa mara nyingine tena. Kwa talaka hiyo inakuwa ni moja, isubiriwe nyingine, lakini tayari usharejewa. Wa bu'ulatuhunna ahqqu biradihinna, na waume zao ndio wanao haki, wana haki, wanastahili kuwarejea wao, fi dhalika, katika jambo hilo, in aradu islaha, iwapo haume hao wanakusudia islaha, wema, kutengeneza, sio kuharibu. Basi yaliyopita si ndio ile tugange yajayo, nimekusamehe na nilipoteza samehe, basi tusafiane nia, basi anakurejea. Wana haki hiyo. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wao wanawake wanao juu yao haki na wajibu kwa wema. Yani kuna haki wake watekelezewe na wao wake wana wajibu wa kutekeleza bil maarufi, kwa namna ambayo inayojulikana katika jamii yao husika, kwa namna nzuri ambayo uruf ya jamii inafahamu hivi ndivyo anavyotakiwa mwanamke afanyiwe. Walirijali alayhinna daraja, lakini pia tujue kwamba wanaume wana daraja kwao, daraja yao ni kubwa. Lakini Allah tabaraka wa taala akamaliza kwa kusema wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, hashindwi na chochote. Hakim ni mwenye busara kubwa. Kwa nini amekupa daraja wewe, kwamba wewe ndiyo mwenye daraja ya juu kuliko mke? Lakini kusema aziz, hajakuacha wewe mme kwa daraja uliyokuwa nayo ufanye unavyotaka. Amekuwekea utaratibu maalum na sheria maalum, ifuate.
Sio kwa sababu ndio mume tena kufanya unavyotaka wewe. Fanya kwa mujibu wa utaratibu na sheria ambazo Allah ameziweka. Ndio maana akasema wallahu azizun hakim, Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu na ni mwenye hekima kwa hayo maamuzi na utaratibu alioweka, kwamba mume amekuwa juu kidaraja na mke amekuwa chini. Ana hekima kubwa sana Allah. Laiti wote ingekuwa na daraja sawa sawa. Jamani, tazameni baskeli maringi mawili, ili mambo yaende, jambo lifanyike, basi lazima mmoja akubali kuburutwa. Ikiwa wote wana nguvu sawa na maamuzi sawa, hakuna liwalo. Kwa hiyo mmoja anavuta mambo yaende, akirudi nyuma haliendi jambo. Hii ni hekima Allah kaweka, mme kampa nafasi ya juu katika maisha ya ndoa ili mambo yaende vizuri, si kwa udikteta, si kwa ubabe jamaa afanya mambo yaende vizuri tu basi, lazima mmoja wa juu. Anasema wal mutallaqat, na wale wanawake walioachwa, yantadhirna, wasubiri, bi anfusina, wao wenyewe kwa nafsi zao, thalathata hiyad, hedhi tatu, la yatazawajuhunna khilalaha, wasiolewe kipindi hicho cha hedhi tatu. Wala yajuzu lahunna an yukhfina ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala haijuzu kwa wao kuficha kile ambacho Allah amekiumba katika matumbo yao, min alhamli, katika ujauzito. In kunna sadiqatin fil imani billahi wal yawmil akhir, ikiwa ni wa kweli katika kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wa azwajuhunna, na waume zao, almutalliquna, ambao ndio wenye kuacha, lahunna ahqqu bimurajaatihinna, wao wanaume wana haki wa hao wanawake kuwarejea wao, fi muddati al-idda, katika ule muda wa eda, wana haki ya kurejea na katika ule muda wa eda. In qasadu bilmuraja, ikiwa watakusudia kule kurejea, al-ulfa, kuunga nyoyo, kurejesha ule umoja wao, ushirikiano wao wao wawili, familia yao na jamii kwa ujumla. Wa izalatu ma waqa'a bisababi talaq, na kuyaondosha yale yote ambayo yalitokezea kwa sababu ya ile talaka. Kwa sababu talaka ikitoka na mambo yanajitokeza, kwa yale yaondoke, mafundo, chuki iondoke. Kikusudia hivyo basi hakuna ubaya. Walizawjati min alhuquqi walwajibati, na wanawake nao wanazo haki wafanyiwe na waume zao, walwajibati, lakini pia na wake wao wana wajibu kuwafanyia waume zao. Haki na wajibu, vitu muhimu sana. Hizo ni principle za uongozi, haki na wajibu. Ili awajibike, umtekeleze haki zake. Hujamtekelezea haki zake, atashinda, atawajibika vipi? Allah tabaraka wa taala ametekeleza, katufanyia namna stahiki kwa mapenzi yake. Sisi tuna wajibu hali ya juu kurejesha hisani. Hatuwezi kulipa ihsani, kuyafanya yale ambayo Allah anataka na kuacha ambayo hataki, basi hilo ndio kubwa. Kwa hivyo na hawa wake na hao wajibu wao, lakini kwanza wapewe haki zao. Mithlu alladhi liazwajihinna alayhinna, kama ilivyo kwa waume zao, alayhinna, kwa wao, ma taarafa alayhi nasu, katika mambo ambayo watu wanajua kwamba huu bwana ana haki mke kupewa, ni wajibu wake, na huu ni wajibu kwa mke kumfanyia mume wake, kwa mujibu wa urfi ya maisha yao wanavyokwenda katika maeneo yao. Walirijali darajatun a'la alayhinna, na waume wana daraja ya juu zaidi kuliko wake zao, min alqiwami, ikiwa kusimamia maisha yao kwa ujumla. Wa amru talaqa, na jambo la talaka, milki ya talaka ipo kwa mwanamme, ndo daraja yenyewe hiyo. Wallahu azizun Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu, la yaghlibu shay, hakuna chochote chenye kumshinda Allah tabaraka wa taala. Hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima kubwa katika sheria yake. Wewe fikiria, lau Allah tabaraka wa taala angempa ruhusa mke kumwacha mume, tungeachwa mara ngapi sisi? Ingawa wako wanaume sasa hivi nao wanasogea kuwa na sifa hizi, wepesi kuacha, wala haoni kwamba si vyema, haimjii kwamba jambo hili, lakini yeye toa talaka kama njugu, toa tu. Wanawake yani si wastahamilivu sana kama wanaume. Kwa hiyo jambo hilo likitokezea kero ndogo, basi akikasirika, japo baadaye anakuja kujuta, lakini anaweza kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo kama wangemilikishwa wao swala la kuacha, hatari. Kwa hiyo Allah ni mjuzi sana na ana hekima kubwa sana. Hakumpa jukumu ile mwanamke, kamwachia mwanamume. Angepewa mwanamke ingekuwa ni balaa, hajapewa balaa. Mwanamke anafanya vitimbwi na hila mbalimbali. Ndio jamaa anauliza, shekhe, mimi ni askari, nafanya kazi katika eneo fulani, na sheria za kiaskari usichelewe kwa muda uliopangiwa. Yani anatakiwa afike yani saa kadhaa kabla muda uliopangiwa ule, ili utayari ule baina ya mtu kutoka na kuingia mwingine uwe tayari. Hatoki mtu akashafika mtu mwingine. Sasa huyu mke ananifanyia vitimbwi, akanifungia, akaambia sifungui mlango ila wewe uniandikie talaka yangu, kalamu hii, karatasi hii, mimi niandike talaka yangu, hapo ndafungua mlango. Nami naona muda umeshasonga na sina njia, nikamwacha huyo mke. Si kwa maana ya kumwacha, nikamwacha kwa sababu nachelewa kazini. Kwa nikamwandikia talaka, nikampa mimi, nikaruhusiwa, nikaondoka. Swala anauliza, je, talaka hii imetuka, ni sahihi au kinyume chake? Ndugu zangu, ikiwa mke anafikia kuyafanya haya, anakulazimisha umwache, tena akakufungia mlango na yuko tayari ukose kazi, ufukuzwe kazini, lakini umuache. Anafanya haya, hajapewa rungu la kukuacha. Je, akipewa jukumu la kukuacha wewe itakuwaje? Ni balaa kubwa zaidi. Kwa hivyo Allah ni mwenye hekima kubwa na busara kubwa kwa kuweka sheria kwamba mume ndiye mwenye haki ya kuacha na ndiye mwenye haki ya kurejea. Hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima kubwa katika sheria yake Allah tabaraka wa taala, wa tadbirihi, na ni mwenye hekima kubwa katika kuendesha mambo yake Allah tabaraka wa taala. Allah anaendelea kusema at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. At-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Na hapa ndipo ambapo pametokezea ikhtilafu kwa wanazuoni. Je, talaka tatu kwa pamoja zimesihi au talaka tatu zitolewe vipi? Sasa miongoni mwa hoja wanasema hapana, talaka tatu hazijasihi. Neno hili at-talaqu marratani, talaka inakwenda marratani, yani mara baada ya mara, sio pap. Mara hii umetoa ukamrejea ukaja ukatoa tena, ndio mara moja, mara mbili, mara tatu. Unasema nimekwenda darajani mara mbili. Vipi nimekwenda mara mbili? Ulikwenda mara kwanza ukarudi, ukaenda tena ukarudi. Sasa wewe unakwenda, nimekwenda mara tano mimi na ujenda. Nimekwenda mara moja, akasema yani kitendo cha kutamka sio kitendo cha kutamka kiwe kwenye action kwamba kweli imetokezea hivyo. Ila kadhi, kiongozi mkuu, sheria imempa nafasi fulani, wanapona watu wanachezea jambo, basi kuweka kitu ambacho kitazuia jambo lile kufanya hivyo. Kwa hiyo ilitokezea wakati wa Saidna Umar watu wakichezea talaka kama njugu tatu tatu. Kwa hiyo ukiwa tatu ni tatu, Kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa wakiwatesa wake zao kweli, yani anamuacha mke, akishamuacha ile muda unajulikana, eda ni ule kipindi cha hedhi au tahara. Kwa hiyo ikikaribia hedhi yake kumalizika, hedhi ya kumalizika, anamrejea, anafanya mataka yake tena, anamwacha tena, ikaribia anamrejea. Yani tabia hiyo wanaifanya. Sasa Allah amedhibiti asichezewe mke. Ni mara hizo mbili tu utakuwa una haki ya kumrejea mkeo. Kinyume chake huna haki ya kumrejea mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Heshima imewekwa kwa mwanamke, asidhalilishwe, asionewe, asinyanyaswe. Walikuwa wanaoa, wanaacha, aidha imekaribia anamrejea, anamwacha tena, anamwacha, aidha imekaribia anamrejea. Kwa imekuwa sasa anarejewa rejewa tu mke, hakuna udhibiti wote. Kwa hiyo sheria ikaja sasa, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Umemwacha mara kwanza, kamrejea, kamwacha mara pili. Basi ukimwacha mara tatu si wako tena. Fa imsakun bima'rufin fa fasiya, ima ukisha mwacha mara mbili ubakia naye kwa wema, usimpe talaka ya tatu, au tasrihun biihsani, au basi muache talaka ya tatu, lakini muache kwa wema, si kwa maneno, matusi, mateke. Muache kwa wema, mpe talaka bila kuwa na chuki na bugdha. Basi umeamua muda umefika, basi na zawadi juu mpe, lakini muache kwa wema. Wala yahillu lakum, na si halali kwenu nyinyi, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, kuchukua katika vile ambavyo mmewapa wanawake chochote haifai. Kama umempa mahari yako yule mke, basi tutaona huko mbele sheria tutatwambia, ikiwa nimempa mahari na sija, mfano umempa mahari kila kitu, lakini mkaachana kabla ya tendo la ndoa, kuna nini? Na wakati mwingine mko ndani ya ndoa, akataka yeye kukuacha yeye, yeye hakutaki, vipi? Yote yataona mbele, lakini taratibu sheria zimewekwa. Lakini mwanamme ukimwacha mkeo, basi huna ruhusa ya kusema mahari yako kurejeshee, huna ruhusa. Mwache na mahari yake naye kama kawaida. Illa an yakhafa alla yuqima hudud Allahi, ila wote wawili, mmoja mume mwingine mke, wakihofia kwamba hawatoweza kusimamisha sheria ya Allah tabaraka wa taala, basi mke akihisi hivyo anaweza akajivua na haki ikatoka. Mume akihisi hivyo anaweza akaacha na haki ikatoka, kwa utaratibu wa sheria inasema. Fa in khiftum, nyinyi sasa mawalii, nyinyi wasimamizi, mkihofia alla yuqima, kwamba hawa wawili hawatoweza kusimamisha hudud Allahi, mipaka ya Mungu, mipaka ya Allah, fala junaha alayhima, si vibaya kwa wawili hao, fi maftadat bihi, kile ambacho mke atakuwa ametoa fidia kwenye khulu yake, kuna kitu lazima akitoe. Kwa hiyo hichi kupokea na nyinyi mkaruhusu apokee mume, kwa ikiwa mwanamke yeye mwenyewe kaisi siwezi kumpa haki zake huyu mume, siwezi kwa sababu moyo wangu hutaki au mambo kadhaa, basi ataondoka kwenye ndoa, lakini atatoa kikomboleo. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah tabaraka wa taala, fala tatadua, msikiuke mipaka hiyo jamani. Waman yataadda hududallahi, yeyote ambaye anaikiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu. Faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu. At-talaqu alladhi yamtaliku fihi az-zawju ar-raj'a talqatani, talaka ambayo anayemiliki ndani yake mume kurejea ni talaka mbili. Bi an yutliq, ni kumwacha, thumma yuraji, kisha akamrejea, thumma yutliq, bi an yutalliqa, amwache mke huyo, thumma yuraji, kisha amrejee, thumma yutalliq, kisha amwache tena, mara mbili hizo ndo manake amoe, amwache, sore, amwache halafu amrejee, kisha amwache tena, thumma yuraji'u, kisha amrejee.
Hapo atakuwa na haki ya kuweza kumrejea mke huyo. Kamwacha akamrejea, kamwacha tena kisha akamrejea. Hapo ndipo atakapomaliza. Kinyume chake atakuwa bado hawezi kuwa ni halali kwake. Ili amrejeshee haki maalum yule bwana, ili akaendelee na maisha mengine kwa upande mwingine. Tilka alahkamu shar'iyya, hizo hukumu za sheria, hiya alfasila baina alhalal wal haram, ndizo ambazo zitenganisha kujua halali na haram. Fala tatajawazuha, basi msizikiuke jamani, ndugu Waislamu. Waman yatajawaza hudud Allahi, yeyote atakayekiuka mipaka ya Allah, baina alhalal wal harami, baina halal na haramu, akafanya anavyotaka yeye, faulaika humu dhalimuna li anfusihim, hao ni madhalimu kwa nafsi zao, biiradiha mawaridi lhilaki, kwa wenyewe kujiingiza katika maeneo ya kujiangamiza. Unajidhulumu kwa sababu unaingia mwenyewe kujiangamiza mwenyewe, kwa kujitosa mwenyewe katika sehemu ya kujiangamiza. Wataridhuha lighadabillahi wa iqabihi, na wewe kujipeleka mwenyewe kwenye ghadhabu za Allah na adhabu yake, kwenye ghadhabu za Allah na adhabu yake unajiingiza mwenyewe, kwa sababu unaacha kilichokuwa ndicho unafanya ambacho sicho. Kwanza nafsi yako unaitia katika maangamivu, kwa sababu utateketea. Ulichokatazwa kina madhara, kama vile watu wamekatazwa wasinywe pombe, au anakunywa anajiangamiza. Usivute sigara haramu, anavuta inamtesa, anapata matatizo makubwa. Lakini pamoja na hayo bado sio mwisho, anajiingiza katika ghadhabu za Allah na adabu ya Allah kumwadabisha yeye. Fa in talaqaha, ikiwa ataamua kumwacha huyo mke, kumpa talaka ya tatu, inaonyesha wazi talaka ni awamu. Ikiwa atamwacha talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairahu, si halali tena huyo mke kwa huyo mume. Fala tahillu lahu, huyo mke si halali kwa huyo mume, min ba'du, baada ya kuachwa talaka ya tatu, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka mke huyo aolewe na mume mwingine asiyekuwa yeye huyo. Hatta tankiha, mpaka huyo mwanamke aowe zawjan, mume, ghairahu, mwingine asiyekuwa huyo. Zawjan tankiha, sisi tunasema kuolewa, lakini mwanamume anaoa na mwanamke naye anaoa, kila mmoja anamhitaji mwenzie. Lugha ya Kiarabu inakwenda hivyo, tankihu mwanamke, yankihu mwanamume. Kwa hiyo mwanamke huyo si halali kwa huyo mume mpaka mwanamke huyo aolewe na mwanamume mwingine asiyekuwa huyo. Fa in talaqaha, sasa ikiwa huyo mume aliyemua baada huyo aliyemwacha akampa talaka, sasa fala junaha alaihima, si vibaya kwa hawa wawili au huyo mume wa mwanzo aliyekuwa akamwacha talaka tatu, ayatarajaa, iwapo watarejeana, in dhanna, ikiwa wao wenyewe watadhania, ayuqima hududallahi, kwamba watasimamisha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wa tilka hududullahi, hizo ni sheria za Allah, hiyo ni mpaka ya Allah tabaraka wa taala. Yubayinuha, anaibainisha mpaka hiyo, liqaumi ya'lamuna, kwa watu wenye kujua. Fa in talaqaha zawjuha, ikiwa mume wake atamwacha, talqatan thalitha, talaka ya tatu, lam yahilla lahu nikahuha, si halali tena kumua bibi huyo mijadidi kwa ndoa nyingine, hata tatazawaja rajulan ghairahu, mpaka mke huyo aolewe na mwanamume mwingine si kwa yeye. Tena zawajan sahiha, ndoa iliyokuwa sahihi, liraghabatin la liqasdi tahlili, aolewe kwa mapenzi kwamba anampenda ule mume na yeye kampenda, aolewe kwa misingi hii, la liqasdi tahlili, si kwa maana ya muhalili. Asiingie kwa maana ya muhalili kwamba naingia kule ili mume wangu nimrejee yule wa kwanza yule, kwamba niolewe na afu niachike. Asiingie kwa mazingira hayo, aende kwamba jambo lile limefika na anapenda na yeye mwenyewe anaingia kwa kupenda, kwamba naingia katika ndoa, sio kwa lengo kwamba naingia ili awe halali mume wa mwanzo.
Wayujamiuha fi hadha nikahi, tena siku mwatu lazima amwingilie katika ndoa hii. Fa in talaqaha azawju thani, sasa mume wa pili baada ya kumuoa na kumwingilia akamuacha, kwa sababu sharti Mtume anasema aonje kiasali chake, sio amuoe afu asimuingilie, itakuwa ni mchezo. Sheria imesema lazima aonje, watu wanafanya balaa. Yeye ingeacha tu kama akimuoa tu basi, ndo balaa zaidi. Watu wangetengeneza mazingira hayo, bwana usije kumwingilie, chukua muoe na muoe na mwacha, unahalalika, lakini lazima muingilie. Fa in talaqa azawju thani, akimwacha mke wa pili, au tufi ana, au akafa mke huyo kwa ajili yani mume huyo akafa akamwacha huyo mke, fala ithma ala almar'ati wa zawjiha alawwal, hakuna dhambi kwa mwanamke na ule mume wake wa mwanzo, ayataraja wa kurejeana biaqdin wa mahrin jadidaini, kwa mkataba mwingine na mahari nyingine mpya ya ndoa. Biaqdin wa mahrin jadidaini, ndoa mpya, mahari mapya. In ghalaba ala dhannihima, ikishinda katika dhana yao, annahuma, kwamba wao yaqumani bima yalzamuhuma, kwamba watasimama katika mambo yanawajibikia wao kuyatekeleza, min alahkami sharia, miongoni mwa hukumu za sheria. Wa tilka alahkamu sharia, na hizo hukumu za sheria, yubayinuha Allahu, anazibainisha Allah, liunasi, kuwabainishia watu, ya'lamuna ahkamahu wa hudahu, ili wawe wanajua hukumu zake na mipaka yake. Liannahum humul ladhina yantafiuna biha, kwa sababu wao ndio wanaonufaika na hizo manufaa, yanarejea kwa wao wenyewe, kwa wamewekewa kwa maslahi yao wao wenyewe. Liannahum yantafiuna biha, kwani wao ndio wanaonufaika na sheria hizo. Allah ameweka sheria hizo na hukumu hizo, madhumuni ni manufaa kwa wao, wakiacha hasara ni wao wenyewe, hakuna mwingine. Min fawaidi alayati, faida hizi aya, anasema bayyana Allahu ta'ala ahkama nikahi, Allah kabainisha hukumu za ndoa, talaka na talaka, bayanan shamila, ubainifu uliokuwa umeenea kabisa, umekusanya, hata yaarifa nnasu, mpaka watu wajue hududa alhalali walharami, mipaka ya halali ipi na mipaka ya haramu iko wapi. Fala yatajawazunaha, basi wasikiuke mpaka hiyo halali na haramu, waende kama inavyotakiwa. Pia nukta nyingine ambayo tunajifunza katika aya hizi, katika ukurasa huu, adhama Allahu sha'na nikahi, Allah ametukuza swala zima la ndoa. Wa harrama atalauba fi, na ameharamisha kucheza au kuchezeana katika ndoa. Na ndio maana mambo matatu ukweli wake ni kweli, maskhara yake ni kweli. Matatu bwana, ukifanya maskhara ni kweli, ukifanya kweli ni kweli. Nimekuacha, nimekuacha kweli, sio nimefanya maskhara. Nimekurejea, nimemrejea kweli, sio mfanya maskhara. Nilikuwa nafanya maskhara tu, hapana. Kwa hivyo Allah amefunga swala zima la kutokuchezea na kuchezea ndoa, bi alfadhin, kwa matendo ambayo, matamshi ambayo, faja'alaha mulzimatan, akafanya ni kwamba lazima, wa algha talauba bikathrati talaq, na ameondosha kabisa kucheza kwa kukithirisha kwa talaka kama walivyokuwa wakifanya zama za ujahili, wa ruja, na kurejea rejea tu, fajala la haddan, Allah akaweka mpaka maalum talaka na kurejea kwake, bitalqataini, kwa talaka mbili ambazo ni ruhusa kumrejea mke wako, kinyume chake utakuwa huna ruhusa. Talqataini wa raj'ataini raj'ataini, na kurejea mara mbili, talaka mbili na kurejea mara mbili. Thumma tuharramu alayhi alla tankiha zawjan ghayrahu thumma yutaliquha au yamutu anha. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kwake yeye isipokuwa aolewe mwanamke na mume mwingine kisha amuache kwa ndoa ilikuwa halali, ndipo anaweza kumwacha kumuoa tena mume mwanzo. Atakuwa haramu ikiwa mwacha talaka mbili kamrejea mara mbili, huyu anakuwa mwanamke tuhramu alayhi, ni haramu kwa mume wake alikuwa nayo. Illa antankiha, isipokuwa mke huyu aolewe na mume mwingine, thumma yutaliqwa, kisha mwache, au yamutu ana, au mume huyo afe, hapo yule mume wa mwanzo atakuwa halali kumrejea mke huyo.
Pia nukta ya mwisho, almuashara zawjia, yale maisha ya mke na mume ya kindoa, takunu bil ma'ruf, yatakuwa kwa wema, utendeno wema, si ukatili na ubabe, hapana, bil ma'rufi. Fa in ta'adhara dhalika, ikiwa jambo hilo limekuwa udhur halipatikani, fala ba'sa min talaq, hakuna ubaya talaka ipatikane. Wala haraja ala ahadi zawjaini an yatlubaha, hakuna ubaya kwa moja katika wawili kuitafuta, kuitaka, kwa sababu kuna wengine kama na itikadi ya Ukristo na Uyahudi na hawa, yani Mayahudi wameweka kama njugu, talaka kama njugu, yani toe toe tu, haina utaratibu maalum. Manaswara wao kabisa wamefunga, hakuna talaka, ukimkeoana nyinyi muane mchinjane, hakuna kuachana. Uislamu unasema hapana, we Myahudi umekosea, sita talaka ziwe kiholela kama hivyo, lakini wewe umekosea kufunga. Uislamu ukaenda ukaenda kati na kati, hapana budi yale yanastahili kupatikana kwenye ndoa hayapatikani tena, madhara ni makubwa kuliko maslahi. Hapo hakuna ubaya, mume akitaka kuacha aache, na mke akitaka kuachwa kwa mujibu wa sheria basi na yeye ruhusa ipo, lakini yeye haachi kama yeye ajiamwache mume, atakwenda katika vyombo vya sheria, vitachunguzwa, vikithibitisha basi ataachika kwa mujibu wa sheria. Huu ndio Uislamu, wa hadhihi min mahasin islam. Tumombe Allah tabaraka wa taala atupe raghba na imani na ikhlas katika kuitumikia dini hii tukufu ya Uislamu. Atupe kujua Uislamu na ukweli wake na tuweze kufuata, na atupe kujua kinyume chake na tuweze kuacha. Kubwa zaidi ya Rabbi, tunakuomba tufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu tumerejea kwako. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.